Wewe Alvin ni muongo wewe. Sasa mbona nimekaa hapa na kusikiliza, umeamua kuanza kunidanganya sasa?
Ih. Tatizo lako wewe aga uniamini, unaona mimi kila siku nakudanganya. Kweli tena, kama uamini sasa, ngoja nikuonyeshe kwenye kamusi.
Yaani Beka, hakuna hata siku moja ambayo tumekaa tukajadili mambo yetu. Hakuna. Wewe upo bize tu na mizunguko yako na kazi zako na safari zako, eh? Hukuwahi hata kujali kuhusu mimi. Hukuwahi.
Hatujaonana muda mrefu mke wangu. Nimekumisi sana, usiwe hivyo. Naomba kidogo tu nitakuacha uendelee kupumzika.
Hilo haitawezekana Beka. Nipo kwenye siku zangu.
Jana nimeongea ukanipotezea kabisa lile.
Kuhusu nini?
Kwenda kula chakula na mimi au uliamua hiyo weekend?
Eric jamani, huu sio muda wa kuongea, bado asubuhi sana kuanza kufit.
Kwa mrembo kama wewe, mimi sioni ajabu.
Hivi uko serious? Nilijua unatania.
Kwa nini nitanie utani kama huo? Mimi ni mwanaume ninayejiheshimu na najua mipaka yangu. Siwezi kumtania mwanamke utani kama huo. Akikubali je, itakuwaje?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady.
Habari za asubuhi, Madam Maya.
Sidhani kama ni nzuri. Sijaona kazi zangu mezani kwangu.
Sikufanikiwa kuimaliza, madam.
Yaani hujafanikiwa kumaliza na bado unaingia ofisini sasa hivi. Bosi wako nimeingia mimi masaa mawili yaliyopita. Hivi nakusubiri wewe kama nani? Tumekuajiri wewe wa nini?
Samahani, madam.
Sitaki lakini yako. Nimekupa maelezo ya Viola, lakini hujatii, si ndio?
Kuna nini hapa? Viola, uko sawa?
Ndio.
Yaani nimekuachia kazi, hujafanya kazi yangu. Kazi kuendekeza mapenzi tu. Sasa hivi nimeanza kuelewa kwa nini mabosi hawataki mahusiano kazini. Ilikuwa ni kuepusha changamoto kama hizi.
Sijaendekeza mapenzi, madam. Nilikuwa nafanya kazi, lakini nikaambiwa niache.
Ni mimi hapa.
Na kwa nini ufanye hivyo Nice? Kumbuka amri imetoka kwangu.
Sidhani kama ni vizuri kulumbana mbele ya wafanyakazi. Tena asubuhi asubuhi.
Yaani badala ya kufanya kazi tunaanza kulumbana tena. Maya, tu tukaongelee ofisini kwako.
Sawa, twende.
Jamani, kila mtu akaendelea majukumu yake. Tumeelewana?
Kuna nini kimetokea?
Madam Maya aliniambia jana kabla sijaondoka, na aliniambia nimalize na kumpatia leo asubuhi.
Na hukufanya. Kama kawaida yako kaanza kujisnap, ndivyo? Na ukasema mpaka kufanya kazi. Yaani tuombe Mungu hujapoteza mafaili.
Nilikuwa nafanya kazi Nelly, na nilikuwa tayari kabisa hata kulala hapa ofisini, lakini Madam Nice ndo aliniambia niondoke.
Wewe hiyo kazi ulipewa muda gani?
Muda kuondoka kabisa.
Nilikwambia mimi Viola.
Kuniambia nini?
Endelea na kazi zako Viola. Kama Madam Nice alikwambia uondoke, basi atalishughulikia. Endelea na kazi zako.
Asante sana Nelly, lakini nilikuwa naogopa sana.
Ni nini maana ya hii Nice? Yaani unaipinga kauli yangu mbele ya wafanyakazi. Unadhani wataniheshimu vipi sasa?
Maya, mimi sijasema hivyo. Mimi nimekuita ili tuongee, ili mambo yasije yakawa magumu zaidi jamani, eh? Hatuwezi kuongea mbele ya wafanyakazi pale. Ni fedheha na aibu.
Hebu naomba unipe sababu moja tu ambayo imesababisha wewe umsimamishe Viola kufanya kazi yangu niliyomwagiza.
Kwa sababu Maya, kazi ambazo umempa Viola ni kama unamwadhibu vile, na miradi mingine yote bado hajaanza kufanyiwa kazi. Lakini wewe umemwambia amalize tena asubuhi alete ofisini kwako. Eh? Hivi Maya, kwa nini unafanya hivyo lakini? Eh? Amekosea nini mtoto wa watu? Yaani kazi ni nyingi.
Mimi nilimpatia kazi tu na sio kingine, kwa sababu nilitaka kila kitu kiwe kwenye mfumo ili tukipata hitilafu basi tusiwe na hasara.
Basi Maya, kulikuwa hakuna haja ya wewe kumwambia kwamba ile kazi afanye kwa haraka. Tayari ameshaanza kuifanyia kazi. Muache Maya, muache afanye taratibu, eh? Sio kumfanya mwenzio kwa akeshe kwa kazi ambayo haina hata ulazima kwa sasa. Sijui kuna nini kati yenu Maya, lakini haitopendeza kuingiza mambo yenu binafsi na kazi. Na wewe unalijua hilo.
Ile ilikuwa ni kazi Nice, na siwezi kuingiza mambo binafsi.
Mimi sioni hivyo. Yamalizeni Maya. Asubuhi njema.
Hey, najiona shababi mwenyewe.
Aha, shababi wa nini?
Acha kuzuga mzee. Unajua kabisa fika Madam Maya anampiga mikwala vile Viola kwa sababu yako. Anaona unampa attention sana ule mtoto. Kwa hiyo anaogopa kabisa, anaona sasa hivi kambi inaenda kuibiwa.
Mimi na yeye tumeachana. Kama na matatizo basi atakuwa ni ya kwake binafsi. Mimi wala hayanihusu.
Mimi sidhani kama Madam Maya analitambua hilo, kwa sababu bado anakupenda sana. Na hawezi tu kujishusha kuja kukwambia Nelly I'm sorry, sijui about that. Lakini unavyokuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, kwa hiyo hasira zake zote anazimalizia pale kwake. Na hapo ndio inapokuwa mbaya zaidi.
Hayanihusu.
By the way, mimi sijui alikufanya nini, lakini kumuingiza Viola kwenye mchezo wako au kumpatia wivu Madam Maya ni mchezo hatari sana.
Wale akwambia mimi nampatia wivu nani?
Ah, mzee, usiniambie kwamba issue uko nao serious, umempenda ule mtoto.
Hata hivyo sio mbaya, maana Viola ni mwanamke mzuri tu. Kwa hiyo akijichanganya mimi naruka naye fresh tu.
Haya bana mzee, mimi ya kwangu macho tu. Kwa nini nijinyime zangu raha? Na kwa natazama tu ule mchezo mtanange hapo katikati. Wewe umeamua kumpambanisha mbwa na paka. Haya, endelea, taona kazi.
Hello madam.
Haya, nenda kajitetee sasa. Sawa.
Sina cha kujitetea mimi. Wewe unafikiri mimi na cha kujitetea mbele ya mwanamke mimi? Wewe uliwahi kuona wapi? Yeye vibaya. Nini?
Semaga hivyo hivyo, ukifika pale unalia. Shauri lako. Ukirudi hapa tu mimi nakufuta machozi. Tulia, tulia. Haya.
Nini kinakusumbua Maya? Unaonekana umetoka kabisa kwenye karakta yako. Wewe tena. Ehe. Umefuata nini?
Nimekuja kuuliza kama jana ulifika salama nyumbani.
Si unaniona hapa? Basi ujue nimefika salama.
Vipi? Kwani kuna kitu nimekuuzi? Maana unaonekana umenikasirikia na wakati jana tuliachana vizuri kabisa.
Ah, Jofu. Usisahau ile ikopo ni miamko tu. Sawa. Hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe.
Nice. Inawezekanaje? Unataka kuniambia hata kile ambacho kimetokea jana humu ndani kati yangu mimi na wewe kwa kina maana yoyote?
Nimeamua kufikiria kwa kutumia akili na sio kutumia hisia za kimwili. Mimi kama Nice, nimeona ni bora mambo yabakie kama yalivyokuwa.
Kivipi yani? Eh? Mbona unanichanganya sana wewe mwanamke? Eh? Ueleweki kabisa yani. Unajua haya mambo ya vuta nikuvute mimi siyawezi kabisa Nice. Siyawezi.
Jofu, kumbuka hapa ni ofisini, sio sehemu ya kufanyia makubaliano ya mkataba ya kimapenzi. Umenielewa?
Kumbe. Hebu niambie. Je, kuna muda mwingine tutapata zaidi ya huu?
Jofu, hebu kuwa muelewa basi. Eh? Acha nimalize kazi zangu. Mbona uko msumbufu? Niache basi jamani. Mbona ni asubuhi sana hii? Ah.
Mimi sitoki. Siondoki humu ndani mpaka uniambie. Tutaonana mimi baadaye tuongee vizuri. La sivyo sitoki. Hata uje na winchi humu ndani uning'oi, siondoki.
Eh.
Nenda, nisubiri wakati wa kuondoka.
Ah, sawa, naondoka, lakini usisahau kunywa chai. Maana tumbo lako halichelewi kudai msosi hapo ulipo.
Sawa. Sawa Bakija.
Umeniita madam?
Ulitakiwa kunipatia ripoti ya jana Neli, lakini ukataka mpaka mimi nikufuate. Naona kiwango chako cha ufanisi kimepotea kabisa. Haukuwa nacho kuanzia mwanzo, mimi ndo sikujua tu.
Samahani madam. Jana ilinibidi niweze kuleta, lakini kwa bahati mbaya nikakutana na mazungumzo na Madam Nice. Kwa hiyo ikanibidi niweze kurudi ili nije kwa wakati mwingine.
Neli, unajua kazi ya Mr. Katunzi ndio kazi ya muhimu zaidi kuliko kila kitu, na unalijua hilo.
Kuna sehemu ya mchoro wa ramani ilikuwa inaleta utata katika ujenzi, na mafundi walikuwa wanalalamika kuwa jengo linaweza lisidumu au likaporomoka kabisa hata kabla mafundi hajamaliza ujenzi. Wakataka kurekebisha na nikafanikiwa.
Unafanyaje kazi kizembe namna hiyo Neli? Yao mafundi wasingekuwa makini na kazi yao, si tungempatia hasara mteja wetu? Ingekuwaje Neli? Au mbaya zaidi, ingeanguka ikiwa kwenye matumizi na watu wakafia humo. Nikajua labda nafanya kazi na mtu professional bwana.
Sio makosa yangu madam. Hata ramani yangu pia ilikuwa sawa. Lakini design alileta Mr. Katunzi ndio iliweza kuleta mkanganyiko wote huu.
Kama uliona sina mkanganyiko, kwa nini ukusema siku ile ile?
Mimi sio fundi madam. Mimi ni mchora ramani tu. Ubora wa jengo pamoja na kila kitu anatakiwa kusimamia mhandisi au mtu ambaye anasimamia ujenzi. Lakini usijali, nitakuwa makini kuanzia sasa ili kuzuia majanga zaidi.
Sawa. Na hii ndio iwe mwanzo na mwisho. Kamwambie na mwenzio Arvin.
Sawa madam. Ni hayo tu.
Ndio, unaweza kaenda.
Vipi? Alikuwa anakuambiaje? Au ndo mlienda kukumbushia enzi nini?
Hapana. Nilienda kufokewa na kupewa onyo.
Mimi si nilikwambia tuenda kupigwa sasa onyo la kukaa mbali na Viola. Nilikwambia dogo. Unaleta michezo ya kugombanisha mbwa na paka. Kiko wapi?
Yaani una mawazo mabaya wewe. Mimi nilienda kufokewa na kupewa onyo la kutokufanya kazi kwa ufanisi. Na onyo hili pia linakuhusu wewe.
Sasa mzee, mimi naingiaje hapo kwenye ugomvi wenu?
Sio ugomvi wetu. Jana nilienda site, wakasema ramani iliyochora inaweza kusababisha jengo kuwa imara. Sio makosa yangu kabisa, kwa sababu mteja ndiye alitaka haya mambo.
Sasa haya, sawa, mimi sikatai. Naingiaje kwenye huo mkumbo? Naingiaje?
Ni kwa sababu wote tunatakiwa kuwa makini ili asije kajirudia tena.
Sasa mzee, mvua ukaitengeneze wewe. Leo hii nakuja kunyesha kwenye kibaraza changu. So fair hii ba.
Lakini kweli nimejifunza kitu kipya kuhusiana na hili. Sisi tunachora ramani na tunamwachia kila kitu engineer. Asipokuwa makini au kuwa mwelewa kama huyo, basi atajenga hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vyema kama tukikamilisha mradi na tukaonana na mdadisi ili tujue kama kuna kasoro rekebisho mapema.
Uko sahihi kabisa. Ili inabidi tulifanyie kazi mapema.
Sawa.
Umetoka wapi huko?
Kwani si usiku toka huko?
Jamani, mimi nimekuuliza tu. Mbona unapenda kujihisi sana?
Umeona sasa? Haya ndio nimetoka kuongea muda sio mrefu hapa. Yaani wewe muda wote mke wangu unanifikiria mabaya tu. Jamani, jifunze basi kuniamini.
Sawa. Nitakuamini. Lakini nataka uniambie ukweli. Huko umetoka kufanya nini?
Nimetoka kupeleka ripoti ya mzigo wa jana usiku. Umefurahi sasa? Unajua najitahidi sana kuwa mwazi kwako mke wangu. Lakini inaniumiza sana kila wakati unanishtumu kwa makosa ambayo yashapita. Yaani unasema umenisamehe, lakini mimi naona bado kabisa hujanisamehe mke wangu. Sijui hata nifanye nini. Inaniuma sana. Mke wangu kosa moja tu. Nahisi nilimpoteza mke wangu siku hiyo hiyo.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa